Tukiwa kwenye majonzi mazito ya vifo vya askari waliopoteza uhai kutokana na shambulio la Hamza Hassan Mohamed ambaye alifanya shambulio maeneo ya Selander Bridge mpaka ubalozi wa Ufaransa, ambapo alisababisha vifo vya askari wetu watatu, lakini pia na askari wa ulinzi ambaye naye alipoteza uhai, jumla wanne, lakini pia na yeye mwenyewe Hamza Hassan alipoteza uhai. Sasa nataka nikujuze tukio zima jinsi ilivyokuwa kabla hata ya kutokea hivyo. Hamza Hassan alikuwa anafanya nini, ilikuwaje? Unaambia ilikuwa kabla ya tukio hilo. Hamza alionekana maeneo ya ufukweni akiwa na mawazo sana. Hata watu waliomsalimia hakuwajibu. Ni kama vile alikuwa kwenye dunia yake tofauti kabisa na hii ambayo tupo kwa sasa hivi. Labda alishaona dunia si mahali salama kwake tena. Punde akatoka ufukweni na kurudi uelekeo wa barabara kuu ya Ali Hassan Mwinyi. Akafika kwenye kibanda cha polisi kilichokuwepo au kilichokuwa pembeni ya barabara. Akachomoa bastola yake ndogo kutoka kiunoni, akawapiga risasi askari wawili waliokuwemo. Askari mmoja alikufa papo hapo, mwingine alikimbia kuelekea baharini. Hamza alimvua silaha askari aliyekufa na kuivaa shingoni, kisha akamfyatua askari aliyekimbia baharini ambaye alikuwa ameishiwa nguvu kutokana na jeraha la risasi. Akampiga risasi nyingine kummalizia, kisha akachukua bunduki yake. Hapo akawa na bunduki mbili alizopora baada ya kuwaua hao askari polisi. Hamza akarudi barabarani na kuanza kuwatafuta askari wengine ili awaue. Alifanikiwa kumuona askari wa barabarani, yani trafiki, akiongoza magari eneo la makutano ya barabara karibu na ubalozi wa Ufaransa, akamfyatulia risasi na kumuua. Akayapita magari binafsi na daradara za abiria akitafuta askari wengine. Mashuhuda wa tukio wanasema hakuwa na shida na mtu yeyote yule, bali ugomvi wake ulikuwa anatafuta maaskari tu. Na hata watu walipokuwa wakishangaa na kupigwa na butwaa nini kinaendelea, alisikika akiwaambia, endeleeni na safari zenu, mimi sina ugomvi na ninyi, ugomvi wangu ni askari tu. Huku akiongea kwa rafudhi ambayo sio ya Kitanzania, ni kama ya Kenya hivi au ya Kiarabu. Na ikumbuke kuwa Hamza yeye mwenyewe ni mtu mwenye asili ya Kisomali. Baadaye akamwona askari wa kampuni binafsi ya ulinzi ya SGA wanaolinda ofisi za ubalozi wa Ufaransa. Yule askari akataka kukoki silaha kupambana na Hamza, lakini akachelewa. Hamza akamuwahi, akampiga risasi, kisha akasogea eneo la ya ubalozini kupambana na askari wengine waliokuwepo, lakini polisi wengine wakawa wamefika na katikati ya mapambano wakamuua. Mmoja kati ya askari waliouawa na Hamza ni PC Emmanuel, yani polisi Emmanuel Keralio, ambaye anatajwa kuwa mtu mwema asiye na shida na mtu. Anazungumziwa vizuri na askari wenzie hadi na jamaa waliosoma naye, kukua naye na jinsi walivyokuwa wakiishi naye. Kijana mtulivu mwenye kumheshimu kila mtu. Hiyo ni kwa huyo askari Emmanuel. Zipo taarifa kuwa Hamza alidhulumiwa madini ya dhahabu na askari polisi. Ikumbuke kuwa familia ya Hamza ni watu wanashughulika na shughuli za uchimbaji madini wakiwa na migodi ya dhahabu mkoani Mbeya, wilaya ya Chunya. Lakini inadaiwa askari waliouawa sio wale waliomdhulumu. Kama ni hivyo basi, dhuluma ya askari wachache wasio waadilifu imegharimu maisha ya askari wasio na hatia. Mungu awalaze mahala pema peponi askari wetu waliotangulia mbele ya haki. Tunatoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa IGP Simon Sirro kwa kuondokewa na vijana wake wa kazi, na pia kwa ndugu na jamaa na marafiki kuondokewa na wapendwa wao. Haikumbukwe tu kwamba Wakristo wanasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Na hivyo jinsi mkasa huo ulivyotokea, na hisi hili imekuwa funzo kwa askari wengine ambao wapo kazini wanaendelea kufanya kazi zao. Ikumbuke unapofanya vitu viovu askari, unagharimu maisha ya watu wengine. Kwa mfano, unapofanya dhuluma kwa mtu mwingine, basi ikumbukwe inaweza ikatokea kisasi kwa mtu mwingine ambaye hana hata hatia. Basi jifunzeni kuwa na weredi katika kazi zenu. Mtazamaji, hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa na mpaka kifo cha huyu Hamza na vifo vya hawa askari wengine waliopoteza uhai wao ni jinsi ilivyokuwa na iliyosababishwa na ubaya na uharibifu wa maaskari wengine kadhaa ambao wamefanya mpaka Hamza aweze kushambulia na askari wengine kufariki dunia. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba na hili limekuwa tukio ambalo na nikwambie tu kwamba haijawahi kutokea, na mpaka limetokea, basi na ina imani litafundisha hata askari wengine, au itakuwa ni funzo hata kwa watu wengine ambao wanafanya dhuluma kwa watu wengine bila sababu. Ya huyu jamaa unaambiwa alikuwa ameenda kuuza madini, ilikuwa ni maeneo ya Masaki ndiko alikokuwa anaenda kuuza hayo madini, lakini sasa bahati mbaya askari wakamkamata maeneo ya Salenda. Walivyomkamata jamaa, baadaye askari wakawa wanataka kupiga rushwa. Sasa hiyo rushwa ndio imesababisha mpaka huyu jamaa aweze kusababisha vifo vya hawa askari waliofariki, lakini pia na uhai wake yeye mwenyewe. Unaambiwa askari wakawa wamemdaka, wamekaa pembeni wanajadili, bwana tutoe kiasi fulani cha fedha, lakini jamaa akawa anataka kiasi fulani awapatie, lakini wale askari walikaza na walitaka pesa ndefu. Ya baadaye wakachukua madini ya haya ya Hamza, lakini ndo hivyo, ikatokea jamaa akawa na hasira. Basi hiyo hasira yake ndio iliyosababisha kwanza kufanya mashambulizi ya hawa askari ambao tayari wengine wameshafariki dunia na yeye pia amefariki dunia. Na nikukumbushe tu kwamba huyu jamaa inasemekana kwa watu ambao wanamfahamu hakuwa na shida yoyote na mtu mwingine yoyote zaidi ya kutaka kisasi kwa askari ambao ndio waliofanya dhuluma kwake. Nikukumbushe kitu kingine ni kwamba inasemekana huyu jamaa hakuwa na maisha ya njaa, hakuwa na maisha ya dhiki, maisha yake alikuwa poa, lakini shida yake kubwa ambayo imemfanya mpaka kutokea kufanya hilo tukio la kigaidi ni kama wengine wanasema ni ugaidi, wengine wanasema tu ni mashambulizi, lakini ndivyo ilivyo, ambayo imempelekea mpaka kufanya hao mashambulizi, tuseme hivyo, sio ugaidi. Ilikuwa ni hasira na ni kisasi kwa jinsi alichofanyiwa. Nikukumbushe kwamba hawa jamaa wenye asili ya Kiarabu, wa Somali, Wahindi wana kisasi kimoja kibaya sana mtazamaji, na ndio maana wao kujilipua hawaoni tabu, wako tayari kupoteza uhai wao, lakini pia lengo lao kubwa waweze kurudisha au kufanya kisasi kwa wale ambao wamewafanyia ubaya, na ndicho kilichotokea kwake Hamza, ambapo mpaka ameweza kusababisha kifo kwa askari hao wetu wasio na hatia, pengine ni askari wengine tu ambao walifanya mashambulizi, na inasemekana kwamba maeneo hayo hayo ambayo amefanya mashambulizi ndiyo maeneo ambayo alikuwa amekamatwa na hao askari kwa ajili ya kutaka rushwa ili aweze kwenda kuuza hayo madini. Mtazamaji, tuambie kwenye comment mtazamo wako ni nini na maoni yako ni nini kwa hiki ambacho kinazidi kutuchanganya na kuumiza vichwa kwa Watanzania, hasa wale waliopatwa na mikasa hiyo, yani waliofiwa na ndugu na jamaa, lakini pia hata kwa jeshi la polisi Tanzania. Asante, bye bye.